Mtaandamana au la, mtaandamana kwa sababu ni halali.
Kwa hiyo msimamo wa Chadema ni
Sababu maandamano yapo pale pale kwa sababu ni halali. Ya mambo ya kukutana pale mbele njoo msalimie waumini hayaondoi chochote.
Aya, lakini pia hata pamoja na kauli ya jeshi la polisi lazima tuseme hivyo, kwa sababu ilitangulia kauli ya jeshi la polisi kuwapiga marufuku na kutoa tahadhari hiyo bana, hakuna kuandamana.
Hayaondoi kitu.
Lakini pamoja na mengineyo ambayo hisia za watu wakisema sasa baada ya kukutanishwa na nini bado
Sijawahi kuelewa tangazo linalosema hakuna kuandamana. Mimi sijawahi kulielewa. Yaani kwamba tangazo hakuna kuandamana.
wewe
Sijawahi kuelewa kwa nini wale linatoka kifupi hivyo. Yaani inatakiwa lieleze kwamba hakuna kuandamana.
Kwa sababu gani? Sababu sizilelezwa
Sababu ukisema hakuna kuandamana, sheria inaruhusu watu kuandamana.
Kuandamana kwa sababu
Sema hakuna kuandamana kwa sababu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Sasa alizungumza bayana, mnaweza mkawa sehemu ya kukwamisha pia kile ambacho kinaendelea, hayo hayo ambayo nyinyi mnataka kuandamania.
Kwamba usalama kuhamisha. Wamefanya utafiti.
Jeshi wenyewe wanaendelea na uchunguzi na wameshapewa kauli na mkuu wa nchi, raia namba 1. Sasa nyinyi kwa kufanya hivyo inawezekana ikawa sehemu ya kukwamisha.
Lakini inawezekana pia tutazungumza baadaye, lakini inawezekana namna ambavyo Chadema wana present neno maandamano, watu walioko nje wanasema ha, jamani, mbona wamelizungumza hivi, yani
Baadaye pale. Inachukuliwa labda pengine kama sehemu kuu.
haikubaliki, yani afe mtu afe beki. Jamani, hasa maandamano kweli.
Lazima tutaandamana Jumatatu.
Yani twendeni sasa taratibu basi, yani tuelezeni content ya maandamano.
Kwa hiyo mjomba, unaamini yani kwamba yani unatakaje, yani kwamba wangeachiwa hivi kusitoke kauli za zuio au yani
Inawezekana pia likitoka zuio la maandamano, nilitoa maoni juzi kwamba mimi binafsi siamini kwamba yangeweza kuleta majibu ya yale ambayo tunayafikiria, lakini yakikatazwa na jeshi la polisi hivi, natamani waambiwe kwamba tumewakataza kwa sababu ya hii, na hiyo sababu iwe ina ushahidi ili wasilalamike.
Ulikuwa uamini kwenye maandamano lakini kwa sababu gani mnakuwa sasa si taarifa imesema, msemaji mwenyewe kazungumza kwamba uchunguzi unaendelea, mnaweza mkasema kukwamisha uchunguzi na masuala ya kiusalama. Sasa shida iko wapi? Na mara kadhaa kumekuwepo na hayo mambo
Kama wamewapa sababu hizo, kama zina ushahidi kwamba jamani, sikilizeni, mkifanya tu hivi sisi tutakuwa tufanye hiki, tutakuwa huko, kwa hiyo mtatuharibia.
Tutakosa. Yani kwamba mkiandamana pengine wale mashahidi watakimbia au
Sisi mashahidi watakimbia, au mkiandamana labda au mkiandamana sisi hatutaendelea kuchunguza, tutakuja kuangalia nyie kwa ushahidi huu.
kuwalinda nyinyi
Sisi tuko 10, tutashindwa kuacha wawili huku, tutakuja wote.
tutashindwa.
Nitasema safi.
Kwamba umekuja kulinda,
Mimi nilitoa maoni ya wazi kwamba mimi siamini tu kwenye kwamba mimi siamini tu kwenye maandamano kwamba yanakwenda kuleta majibu ya watekaji.
kukataza tu hivi.
Mimi nilikuwa siamini hiyo.
Wewe nakumbuka
Lakini sio kwamba nimesema yakatazwe. Kukatazwa inabidi aje na hoja kwamba jamani, tumeyakataza kwa sababu ya hii na hii na hii.
tuna hivi hivi hivi, tuko wachache, kwa hiyo tunakuja kukuwalinda, kwa hiyo lazima kuna kitu kitasimama.
Tuko wachache, kwa hiyo huku kuna hiki. Lakini kwa content tu ya maandamano, mimi kwangu binafsi ukiniambia tunakwenda kutafuta watekaji kwa kuandamana, nakwambia hatuwezi kuwapata.
Hatuweze.
Hatuwezi kuwapata. Kwa maoni yangu binafsi.
Wewe unaamini hivyo. Kwa hiyo huku hauamini kwenye kutoa majibu maandamano, lakini huku huamini kwenye kukataza pasipokuwa na sababu zenye msingi zile kabisa.
Maandamano lakini yakikatazwa pasipo na sababu. Yani kusema kwamba hayatoi majibu simaanishi kwamba yakatazwe.
Yasiandamanwe.
Lakini yakikatazwa na watu wahusika waseme kwamba tumeyakataza kwa sababu kuna 1 2 3.
Basi mjomba.
Mmenielewa?
Basi baadaye mjomba tutaongea.
Au leo hamjanielewa?
Mjomba tumekuelewa. Au nataka.
Morning Express.